Mtazamaji, hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malikia wa Uswazi, Jeshi Bo, Kungu Fuli Mufuli, Moroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Ukipendeza kuniita ndimu ya unga, niite sahani ya udongo, na pasuka na maua yangu na zeka na maua yangu, kama ilivyo ada yetu, alani wasalani ndani ya shombo ya koko, na kuletea habari zote ambazo zimetrend kwenye wiki hii hapa na zitrendisha zaidi. Tuko na dada yetu Diva ambaye yeye ameshare na sisi mengi sana kuhusiana na ndoa yake pamoja na mumewe. Niko pia na pepeta langu kama ilivyo ada yangu. Kwenye pepeta leo nataka nikaseme na baadhi jamani ya ndugu. Yaani ndugu, ili upate msaada wake lazima umnyenyekee, ndugu lazima umlambelambe, umfatefate, yani uwe chawa wake ndo akusaidie. Lakini pia niko na mambo mengine mengi. Mimi nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Kwanza kabisa nikianza na dadangu Diva. Dada jamani, kwenye ndoa ukiona mtu umeolewa uko na mume wako, mkigombana mambo yenu yaweke private, kwa sababu utakuja kusema kwa watu hakuna kukusaidia. Sisi sana sana tutakwambia pole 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 pole, tumemaliza, hakuna kitu tutakushauri. Lakini pia mtu unapokuwa unagombana na mumeo, unapokuwa na hasira usifanye maamuzi, kwa sababu inawezekana ukawa unampenda kweli, unampenda, lakini kutokana na hasira jinsi alivyokufanyia, maana kazungumza mengi, kasema mume wake alikuwa anaumwa, yeye ndo alikuwa ana pay bill zote, kila kitu, mpaka familia yake, baba yake. Hayo sio mambo ya kuyasema hadharani. Ficha wema siku zote hauna sifa. Yaani ukiamua kufanya wema wewe fanya, lakini sio unafanya kitu kutegemea baadaye utakuja uzungumze kwa watu mara hivi mara vile. Lakini kaka pia umetuangusha jamani, maana dada Diva ameongea mengi kwamba alipoteza mpaka mtoto kwa ajili ya vipigo, manyanyaso. Yaani kama nyinyi mmechokana, ni heri mkaachana tu kistaarabu kuliko mnaanza kupigana mwisho mnatoana chongo. Lakini pia kuna watu wakaenda kutoa comment wakasema wamemuona Diva yuko na mume wake Magomeni. Kama ni kweli uliamua kuondoka basi nenda, lakini pia kama ni kiki, wala sio kiki nzuri, yani sio sifa kabisa, kwa sababu unakuwa unashusha heshima ya mume wako. Yule mume wako wa ndoa amekuoa, lakini ukianza kuleta maisha ya ustaa mitandaoni kwa watu, useme hivi useme hivi, wewe inawashusha thamani yenu. Watu wanaona kama vile wanawatoa akili, yani mnaonekana kama vile mnafanya vitu ambavyo nyinyi wenyewe pia hamjitambui, hamjielewi, kwa sababu umegombana na mtu, si ndio? Masuala ya kifamilia, ita familia yake, kaa nayo chini, zungumzeni, ongeeni, bwana yeye baba mwanao mimi 1 2 3, naye anasema la kwake, bwana yeye mwana huyu 1 2 3. Mnakaa mnayazungumza yanaisha, lakini sio mnakuja kuyasema mbele za watu, mambo yanakuwa mengi, nimepigwa, sijui nimefanya nini, nimekulipia bili. Sasa kama umemlipia bili wakati anaumwa, si ndio mumeo? Ulitaka akalipiwe na nani mwingine? Ulikubali mwenyewe kuolewa mke wa 4 sijui wa 3, mwenyewe umeitaka mitala, umeitaka ngoma, ingia ucheze, unakimbia vumbi. Sasa kuna shughuli ambayo goma litapigwa vumbi lisiwepo, wewe kaa kwa kutulia, lakini kwanza kusema oh, nimeambiwa yuko na mwanamke fulani, kwa sababu umemkuta na wanawake zake, wewe umeingilia kati, umedandia cheni kwa mbele. Kwa hiyo endelea na safari, lakini sio kwanza kusema mbele za watu kuyazungumza. Lakini yote kwa yote, pole ndo ukubwa. Maisha ya ndoa na changamoto nyingi kama hizo hizo ndogo. Kuna mtu mwingine anaolewa na mume wake, mtu mwezi mzima hajui mume wake hela yake ina rangi gani, si buku mbovu wala 50 nzima. Mtu aambulii, mtu anashindia maharage kama vile yuko boarding. Mtu ukimwona kila siku ana mabutu kama vile mchawi karaba, wewe unapendeza. Na mtu hayazungumzi kwa watu hayo, lake rohoni anaficha mabaya ya mumewe. Mtu kama umempenda basi mpende, mfichie pia na mabaya yake, lakini sio kuanza kuyazungumza kwa watu, kusema sisi hakuna atakachokusaidia. Sana sana unajichoresha, mambo yanazidi kuwa mengi. Yote kwa yote nikwambia usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Mimi tuchokwambia dadangu ni kwamba wewe kaa, tulia, punguza pressure. Walimwengu ukituambia tunazidi kukupapulisha, na kama ndo kiki basi umebugi, yani umeingia cha kilema, mguu ndala mkono ndala, na lazima tu utavibrate kwa sababu tayari umeshatengeza mazingira ambayo sio hata kwenye familia pia ya mumeo, watakutoa akili, watakuona namna gani, vipi, hiyo inakuwa haipendezi. Lakini pia ukiachana na yetu Diva, tunakuja kwa Agi. Jamani, wanawake tuna mambo mengi, wanawake tunapenda sifa, yaani wanawake hatupoi wala hatuboi. Agi yeye kwa upande wake alisema katika wasanii wote wa Bongo hapa, kwanza hakuna msanii yoyote wa kike anayemfikia yeye kwa fedha, anamiliki zaidi ya bilioni 30. Yaani sio msanii wa kike tu, hata wa kiume hakuna ambaye yeye anamkuta kwa uwezo wa utajiri. Jamani, mtu unapokuwa unaongea kitu Usiongee mpaka ukayamaliza. Maisha jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kuna kupata na kukosa. Hasa wewe ushasema kwa watu, ndugu yangu, unamiliki mabilioni. Kuna watu wengine hata hiyo laki mbovu hajawahi kuishika. Ukipata shida nani atakusaidia? Watu tunajua una hela. Kwa watu kuja kupata matatizo, ukipata changamoto, hamna ambaye wewe atakustiri kwa sababu wewe mwenyewe ushajitangazia hadharani. Yaani wewe vitu vyako unavyomiliki kaa navyo mwenyewe. Wewe mwenyewe na familia yako ndo unajua. Ukikaa ni wewe mwenyewe ndo unajiproud, mimi namiliki hiki, mimi namiliki hiki. Wewe mwenyewe unavifurahia vya kwako, lakini ukianza kusema kwa watu, sifa nyingine jamani hazipendezi. Mtu unavyoongea unaacha na akiba ya maneno. Unaweza ukapata shida, ukapata tatizo, watu wasikusaidie, ukasema oh, walimwengu wabaya, mimi nimepata shida, nimepata changamoto. Msilete mambo ya ustaa kwenye maisha, yani ambayo ya kwenye jamii. Kwa sababu wewe ushasema hivyo. Kama una ndugu yako yuko kijijini huko ana mwaka wa 7 saizi hajala nyama, kwambie nitumie shilingi 10,000 ndugu yangu na hamu ile nyama, ukimwambia sina atakuelewa. Anakuelewaje kwa mfano? Na wewe ushasema mwenzangu unamiliki mabilioni. Hata kama ndo mimi pia sikuelewi. Naona kama vile umenikatalia, yani umenikataa kimtindo. Usiongee mpaka ukamaliza. Unapunguza tui kidogo, watu wanaweka mchele. Yaani wewe ni heri ukakaa kimya. Kwani wewe ukisema tu mimi similiki chochote vipi? Maana kuna ile tabia mtu akitaka akiulizwa swali anataka ajirambe, ajipambe, aonekane yeye ndio yeye machno babu kubwa. Punguzeni jamani, maisha hayaendi hivyo. Kuna watu wanamiliki majumba, magorofa, magari, lakini mtu ukimwona yuko kawaida. Yaani anaishi kawaida maisha yake kama binadamu wengine tu anavyoishi. Atajichanganya na wenzie, ataenda hivi, ataenda hivi, ataenda hivi. Kwa sababu hata ukipata matatizo na kama hamjagundua, au marafiki zenu mnaotembea nao mkiwa na hela, maana mtu ukishakuwa na hela atatafuta mwenye hela mwenzio. Kila shetani na mbuyu wake, kila mtu na mtue. Hao ambao ndio matajiri wenzenu, mtasema siku ya msiba imetokea, labda wewe una matatizo yako, mwenzako atapita saluni atengeneze nywele mama, kama ndo kubondi, kama kope abandike, kama perfume ajipulizie. Sie tena maskini na vikanga vyetu vilivyofubaa kama vile kutajiko hai hai kuja kusugua misufuria. Au wenye hela wenzenu wanakaa pembeni. Kwa hiyo tunaonekana kama vile hatuna thamani. Sasa wewe ili uende sawa na watu, usiseme vitu vyako. Sijui namiliki hivi namiliki hivi. Maisha yenyewe sasa hivi watu wanarogana kila siku, uchawi umejaa. Mwisho urogwe, uone binadamu wabaya, useme binadamu hawana jema. Kumbe umetafuta mwenyewe. Maana unaambiwa siku zote mwana kulifind mwana kuliget. Ukishalitafuta utalipata. Kwa hiyo yani ni bora ukaongea kwa step. Yani ongea kwa utuo. So unaongea mpaka unayamaliza yote, sijui vipi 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 vipi, inakuwa haipendezi, haileti picha nzuri pia kwa jamii. Usikute mtu mwingine labda ndo kajiproud na miliki bilioni, huko una madeni akausha damu, una madeni atanua moyo anakusubiri. Ukitoka hapo, hata kama ndo mimi nishakuona umefanya interview umesema na miliki bilioni na kule hela yangu mimi sijakufuata, sijakupeleka polisi ukanitafuta ubaya. Kwa mtu unaongea kwa utuo, mengine unaweka nyuma ya speaker kwanza kidogo, so midundo yote lazima watu waicheze. Siku nyingine watacheza nini tena? Huyu hapo ni dada yake kwa upande wake. Mimi nakukumbusha tu, hii hapa Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Mambo ni mengi sana, lakini jamani kuna tabia pia naona kama yani sio tu mtu maarufu, hata mitaani kwetu pia ipo. Utakuta mtu umeolewa labda hivi, unaingia kwenye mahusiano, kuna wale binadamu wenye chokochoko, binadamu wenye shepu kama vile sahani ya bati, binadamu wenye miguu imepinda kama vile saba ya Kiarabu. Ataka wewe aende kukuzungumzia kwa mtu, oh, yule mke wako ulomuoa hivi, yule bwana ulompata hivi. Jamani, ukiona mtu kaolewa, ndoa ni jambo la heri. Ndoa zenyewe siku hizi watu wanazitafuta mpaka kwa waganga. Kama unayajua mabaya yake, ni bora ukanyamaza, usiyaseme ukayazungumza kwa watu. Huwezi kujua unavyolisema yule mtu aliolewa naye ama alomuoa, nafsi yake yeye kuvumilia iko vipi. Maana kuna mwingine yeye friji yake aligandishi compressor imekufa, ukimwambia kitu muda huo huo kasha panic, limeisha. Hiyo tabia imeonekana kwa Mwijaku baada ya Barnaba kufunga ndoa na mke wake. Baada ya Barnaba kufunga ndoa na mke wake Raya ambaye ni mtoto wa Mama Kimbo, akaanza kuzungumza, oh, Barnaba sasa hivi ameshaoa, aache kutembea na watoto wa chuo. Sasa kama kashaoa anatembea na watoto wa chuo, wewe inakuhusu nini? Kwa sababu muda mwingine bwana unaongea vitu ambavyo vinakuhusu. Raya si familia yako, Barnaba si familia yako. Kusema kwamba labda wewe unamuonea uchungu Raya, unamuhurumia, waache. Kabadilisha dini bwana Barnaba, siku hizi anaitwa Muhammad. Na Uislamu unaruhusu wake wanne ukiwa na uwezo, oa wa kwanza, oa wa pili, oa wa tatu. Sasa kwenye mke mmoja akashampata Raya, ndio kwa anaanza kutafuta na wengine wa kuingizia, kwa sababu hata mwanamke pia ukikubali mume wako aongeze mke unapata thawabu. Kwa hiyo huwezi kujua wenyewe wamekubaliana vipi. Kwenye kutembea na watoto wa chuo yupo kwenye kampeni zake ili ashinde uchaguzi. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya jambo la heri, usianze kuingiza vichokochoko vya hapa na pale, unachokonoa chokonoa. Mtu unavolitafuta lisilokuhusu, lazima utakutana na linalokukera. Aya, ushazungumza hivyo, mwenyewe kalisikia. Akija kukutolea maneno machafu, utasemaje? Ana mdomo, utasema walimwengu wananongwa. Kwa hiyo inakuwa haipendezi, sio jambo zuri. We muache, mtakie tu heri bwana. Wewe unaongea kawaida sana, kaoa, mimi nimpe hongera zake hivi hivi. Maana pia kuingia kwenye maisha ya ndoa jamani, inataka moyo. Misukosuko mnaiona huko kwa dada Diva inavyoendelea. Maana kuna mtu mwingine yeye anajua ukishaolewa umemaliza, kila siku mtaisha maisha ya raha. Kuna siku mtu unaamka, mume ana mudi zake mbaya, mke ana mudi zake mbaya, mnapigana basi hivyo. Kwanza ndoa pia kupigana pigana kidogo inakuwa inaleta amsha kama mjajua, lakini sio kila siku mke na mume kila siku mnapatana kama vile mtu na dada yake. Na hilo hapo ndio pepeta langu la kwenye shombo ya koko. Lakini pia kuna kitu kingine naona kinaendelea mtandaoni, video zimekuwa nyingi. Dada yetu Hamisa, jamani jamani, mganga wako anaweza. Dada Hamisa, mganga wako anaweza. Japokuwa zawadi ya gari aloipata kuna watu wengine wakaanza kucrash yo kibovu kinini. Jamani, mtu mwingine anayesema range hiyo kama Vogi, ukimwangalia yeye maisha yake hata baskeli ya Phoenix ya miliki. Ukimwangalia yeye maisha yake hata guta la miguu mitatu kusema naweza kalipeleka sokoni likabebewa mizigo, baadaye apate na yeye kidogo chochote kitu hana. Walimwengu punguzeni maneno. Kila mtu na bahati yake mjini. Hamisa mtu na bahati zake. Amezaliwa mtoto kaoshewa mifeza feza. Wenzangu na mimi mlioshwa minukanuka kaeni kando, maana kuna mtu ndugu yangu ana nyota ya paka kupendwa na wachawi. Yaani ukimuona tu kwanza jinsi alivyo, paka mweusi mja mikosi, haonekani siku za kazi wala za mapumziko, kwamba watu watamuona na yeye kidogo akapata vibati vyake. Jamani, msipende kusema sema vibaya watu wanapopata vitu vyao. Mtu kapewa gari, si ndio? Wewe nakuuma nini? Lile la kwake yeye. Maana wengine washaanza kusema oh, sijui kazidi nini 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 nini. Hapana, mtu mapenzi yake mwenyewe na mtu wake kampa kigari chake. Maana kuna wengine ndugu yangu mna nyota mbaya. Yaani kuna watu wengine kama vile walizaliwa msimu wa vuli, yaani mvua zile za rasharasha. Kwa hiyo bahati zao na wao pia sio zile za kumiminika, ziko kidogo kidogo. Mtu una date na mtu anashindwa kukupa hata zawadi. Yaani kajitahidi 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 kaja kukupa dela. Dela ya zawadi ya kumpa mtu hiyo. Mtu unaweza ukawatana, yani una jambo lako. Alafu pia wanawake tujifunze. Date na mtu ambaye unauwaka kabisa anaweza kukusaidia shida zako. Una date na mwanaume unaweza kumtumia message, bibi sijala. Da, pole mimi mwenyewe sielewi. Uelewi nini? Mtoto wa kiume kaza, pambana, mhudumie mpenzi wako. Maana kuna wanaume wengine wanapenda vitu vizuri alafu kuhudumia hawezi. Yaani anapenda wewe akikuona umeng'aa, umemeremeta, umependeza, umesuka nywele nzuri, anapenda. Lakini sasa kitendo cha kukupa ile hela, shika nenda kasuke, shika nenda kafanya hivi, anashindwa. Kwa hiyo na sisi wanawake jamani, tutafute pia wanawake wa kudate nao. Date na mtu ambaye unajua hata ukiwa na shida anakusaidia. Ukiwa na matatizo anakusaidia. Sasa unamwambia shida zako, naye anaanza kuongea matatizo yake. Sasa unaniambia mimi ya nini? Nikusaidie nini labda kwa mfano? Na hii hapo ndio shombo yangu ya koko siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fule Mufule Roho ya Mungu, Mpambe wa Yesu Kristo. Bye bye.